Mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba jambo lolote tunalolifanya sisi TFF, tunapomaliza msimu tunapitia changamoto zile, tunazigeuza fursa. Kwa hiyo kila tukio linalotokea tunataka liwe bora zaidi kuliko matukio mengine yaliyopita. Nadhani wenyewe ni mashahidi kwamba matukio ya tunzo haya, hili limekuwa ni bora zaidi, lakini pia na changamoto tutakazokuwa nazo tutahakikisha kwamba mwaka kesho tunakuwa bora zaidi. Ligi yetu ya NBC ni msimu wa kwanza ambao tumekuwa na ndugu zetu wa NBC, na siku tunasaini mkataba niliwaambia hawatajuta, na kweli mmesikia mazungumzo ya mkurugenzi hapa kwamba impact iliyokuwepo baada ya kuingia kwenye mpira ameiona. Lakini pia tunashukuru yeye, Azam, wenzetu wa Serengeti na wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao wamesababisha ligi zetu zimeisha salama, na sasa hivi muda si mfupi tunahitimisha kwa kutoa tunzo kwa wale ambao walifanya vizuri. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, kuwapongeza ambao tutawatunuku leo zawadi hizi, lakini bila kusahau kuwapongeza Yanga kwa kuwa bingwa pamoja na bingwa wa kombe la shirikisho. Lakini pia niwapongeze Simba na Coastal Union kwa kuwa washindi wa pili kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho. Nichukue nafasi hiyo pia kuwapongeza Simba Queens kwa kuwa mabingwa wa ligi yetu ya Serengeti na washindi wa pili Fountain Gate. Sisi kama shirikisho tutashirikiana na wote wale wanaowakilisha kwenye mashindano ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunalinda heshima kwa wao kufanya vizuri na kuendelea kuheshimika katika nchi bora 10 katika ligi zake katika Afrika. Tuna ligi mbili, ligi ya Champions na Ligi 1. Ligi zetu hizi tumeziendesha, zimeisha kwa ufanisi. Tunawapongeza wale wote waliofanikiwa kupanda daraja. Tunapongeza timu ya Ihefu kwa kuweza kuwa bingwa wa ligi hiyo na kuweza kwenda ligi kuu pamoja na timu ile ya Singida Big Star na wengine wote ambao watapata zawadi leo. Nipende tu kusema kwamba sisi kama shirikisho tumejipanga kwa msimu unaokuja, lakini pia tunaendelea na mazungumzo ya watu mbalimbali, wadau mbalimbali, angalau kuweza kuwekeza kwenye hizi ligi zetu mbili ambazo sisi tunaziona ni ligi bora, ingawa zina changamoto ya watu kwenda kuwekeza kwao. Kule ndio tuna misingi mizuri. Lakini pia msimu wetu wa leo kwenye tunzo hizi tutakosa tunzo za ligi za miaka 17 na miaka 20 ya vijana, kwa sababu ligi hizi kutokana na ratiba bado zinaendelea. Lakini mwaka kesho tutajitahidi tutakapokuwa tuko hapa bado na hizi ligi ziweze kupata tunzo kwa wale ambao wanastahili kupata hizo tunzo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila mwaka tunaboresha zaidi. Nisichukue muda huu kuzungumza maneno mengi, isipokuwa niwakaribishe na niwashukuru kwa kuweza kuacha shughuli zenu kuja hapa Kujiunga na sisi usiku wa leo wa kuweza kuhitimisha ligi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki na atuongoze, atupatie msimu bora ambao utakuwa ni bora zaidi ya msimu huu ambao tumemaliza. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania, Wallace Karia.